Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu inaangazia huduma ya usafiri wilayani Hanang katika stendi ya Hanang. Hii leo tumepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya madereva pamoja na mawakala wa usafiri. Wanazungumziaje changamoto ya usafiri iliyojitokeza mara baada ya mafuriko ya maji pamoja na matope yaliyoingia ndani ya stendi hii? Hapo awali stendi hii ilikuwa kimya kutokana na ukosefu wa vyombo vya usafiri, ambapo maporomoko ya maji pamoja na matope yalipoingia hapa yaliathiri huduma hii ya usafiri. Hii leo sura mpya ya stendi hii imeonekana, magari yakiingia na magari yakitoka na magari yakiendelea kutoa huduma ya usafiri. Dawati la habari kuu tulifika hapa na kuzungumza na watoa huduma hawa almaarufu maafisa usafirishaji. Wanazungumzia changamoto waliokumbana nayo mara baada ya mafuriko haya yalipotokea. Mimi ni Samuel Mbaga.
Tangu tukio litokea mahali hapa, kwa kweli tumekuwa na changamoto kubwa sana, hasa katika usafirishaji abiria. Tumekuwa na shida. Tulitengewa eneo la pale juu stendi ya kawaida ya dharura, na tunachokishukuru sana sana serikali yetu imejaribu kufanya kupambana kwa ajili ya kurekebisha eneo la stendi, sehemu ya kutokea magari, sehemu ya kuingilia magari pembezoni mwa eneo la stendi. Usafi umefanyika wa maana, ndio maana unaona gari zimeanza kuingia stendi. Hali hapa ilikuwa mbaya, ilikuwa haifai kabisa, sio ya kutamanika, kwa sababu tope ilikuwa limejaa eneo la stendi kama unavyoangalia upande wa mashariki unavyoelekeza huku, na sehemu za kuingilia magari na sehemu ya kutokea magari, yani kweli hali haifai, na ndio maana tulihamishwa stendi tuenda kule. Hapo unapoangalia abiria wetu wanavyohangaika, wanateseka, hali mbaya. Ila tunashukuru changamoto hii imesaidiwa na serikali yetu kuu, ambao ndani unavyoangalia vijana wetu wa serikali ambao JWT wanafanya kazi, wanaleta mazingira mazuri. Tunashukuru pia agizo la Rais kusema kwamba kila linapotokea jambo hili vijana wetu wanakuwa sambamba kutusaidia.
Naitwa Timotheo Emanueli, ni mmoja wa mawakala wa hapa stendi ya Kateshi. Changamoto kwa hizi siku mbili tatu, kweli changamoto ilikuwa kubwa, hasa kwa hili janga lililotukuta. Changamoto ilikuwa kubwa sana kwa upande wa sisi wasafirishaji na mawakala, hasa changamoto ilikuwa ni kubwa sana, hasa abiria ilikuwa hamna, alafu mafuriko yalikuwa yamezagaa kweli eneo letu la stendi hapa.
Upatikanaji wa fedha ulikuwaje?
Ulikuwa mgumu sana. Ulikuwa mgumu sana. Bado hali ni ngumu sana mpaka sasa hivi hatujakaa vizuri, kwa sababu unaweza kukaa asubuhi mpaka jioni unatoka na shilingi 3000, 4000, 5000. Kwa hiyo kwa ujumla, yani mpango wa pesa bado hamna kabisa.
Sasa hivi iko inaendelea kuwa vizuri, japokuwa wanapambana. Upambanaji unaendelea na unaendelea, yani tunamsifu sana kwa sekta zote kwa ujumla ziko vizuri. Kipato kwa kusema kweli, kipato kili stop baada ya kuwa na mchanganyiko, maana kila mmoja aligafilika katika mazingira ya stendi ilivyokuwa. Hadi sasa naona sasa hivi kidogo ingalau kidogo wanapambana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu vile vile, kwa sababu kila kitu tunatakiwa tumtangulize Mungu, maana Mungu ndio kila kitu.
Changamoto ya kwanza ni taharuki iliyotokea baina ya abiria ambao tunawategemea kuwapakia kwenye magari yetu. Ndugu zao wamepatwa na hayo majanga ya kubebwa na maji. Kwa hiyo ule wingi wa abiria tulikuwa tunaupokea tunapakia awali umepungua, na sisi tunapata changamoto magari yetu hata kwa kile kiwango ambacho tumeingia mkataba na bosi kwa siku tukifunge, tunashindwa kufunga. Kwa hiyo hali inaendelea kwa kutengamaa, sio asilimia kubwa sana, ila tunaamini mambo yatakaa tu sawa.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Hii leo Desemba 7, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametia mguu wake hapa katika wilaya ya Hanang hapa Katesh na kuzungukia baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na janga hili la maporomoko ya maji pamoja na matope. Amezungumza na wakazi hawa hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Katesh na kutoa maagizo kwa wizara inayohusika kufanya upembuzi wa kina kubaini kiini cha janga hili na nini sababu hasa ya tatizo hili.
Nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofunikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu na waweze kuondoka kwenye makambi. Sasa hili tutakwenda kufanya kwa operation, tutaangalia rasilimali tulizonazo na kuona uwezekano wa kufanya hili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taarifa za uchunguzi kupata kiini lakini na kina cha janga hili ziharakishwe, zipatikane kwa mapema ili tujue tunachukua hatua zipi.
Sambamba na hilo, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema michango yote inayotolewa lengo ni kuwanufaisha waathirika wa janga hili na sio kumnufaisha mtu mmoja mmoja.
Lakini katika hili niseme kwamba janga lilipotokea nilikuwa safarini na taarifa zimetoka, wenzetu kule wamesikia, na kwa hiyo wenzetu kule wengi tu mashirika yaliyokuweko kule wametuchangia kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambazo nimeelekeza waziingize CRDB. Mpango kamili ukitimia wa Waziri Mkuu, basi fedha za matumizi ziko pale, na tunategemea michango zaidi ili tuweze kutimiza ule mpango wetu wa kukamilisha makazi kwa walioathirika. Wito wangu kwa wanakamati wanaohudumia waathirika kufanya matumizi mazuri ya fedha zinazokusanywa, na kwamba fedha za majanga si fedha za kumnufaisha mtu binafsi. Kwa hiyo niombe sana tuwe waadilifu, tutumie fedha hizi kufanya marekebisho na kuwafariji wale waliofikwa na majanga.
Kwa taarifa za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.